Na mamia ya wasichana katika kaunti za Kajiado na Narok wameokolewa kutoka mila potofu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema kwa hisani ya shirika moja lisilo la serikali linaloendesha shughuli zake katika maeneo hayo. Shirika hilo la The Light of Life ambalo lilianzishwa miaka 13 iliyopita pia linadhamini mipango ya elimu na ushauri kwa wasichana waliookolewa.
Kwenye kituo cha shirika lisilo la serikali la Light of Life, wadau hukutana kusherehekea uwepo wa shirika hili ambalo limekuwa mwenge wa matumaini katika kaunti za Narok na Kajiado. Mojawapo ya majukumu muhimu katika shirika hili kwa kipindi cha miaka 13 iliyopita ni kufufua matumaini miongoni mwa watoto wa kike wanaokabiliwa na mila potovu za ukeketaji na ndoa kwa wasichana wa umri mdogo.
This is a vision that came quite a long time ago, 12 to 13 years now, having gone through so much in my life, in the community, even to be able to get an education.
Evelyn Nakola, mwanzilishi wa shirika hili, anasema aliingiwa na hamasa ya kuanzisha mpango huo ili kumpa mtoto wa kike katika jamii hizi mbili za wafugaji fursa ya kufurahia maisha.
My vision is really not to go out and rescue. It's only when the child is in need. But the foundation and the focus is to ensure that all girls who are in need are able to go through school, not only primary and high school, but primary, high school, and tertiary education.
Mbali na kuwaokoa watoto wa kike kutokana na ukatili huu, shirika hili limekuwa likifadhili masomo kwa wasichana pamoja na mipango ya utoaji ushauri na saha.
Alinitoa akanipeleka kwa a good school na I did my KCPE this year and I got 375 marks. I'm really appreciating.
She rescued me for many things and I really thank God for that. She started supporting me when I was in class 7 and now I have finished Form 4 this year. I'm still waiting for my grade.
Nikiwa huko nilikuanga shule ila village school ambao ilikuwa school fees ilikuwa kidogo sana, lakini ulikuwa unakuta tunafukuzwa nyumbani kwa sababu ya hiyo school fees, kwa sababu wazazi eti hawana kazi ambao wanaweza lipa, wanaweza pata yenye wataweza tulipia school fees.
Mwaka 2022 shirika hili lilifanikiwa kuibuka na wanafunzi bora katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE kaunti ya Narok, mmoja wao akipata alama 421. Kama thibitisho ya kazi ya shirika hili, idadi kubwa ya wasichana ambao wamepitia mafunzo tayari wamepata ajira.
I have bursars in schools that children that went through that program and they are working. I have others working with the NTSA. I have others working with the judiciary. I'm happy to report that the program has really had benefited so many girls who couldn't go through their education, and they are able to finish the education and get a career.
Kwa ushirikiano na serikali, shirika hili pia huwachukulia hatua za kisheria wanaowadhalilisha wasichana kwa mila hizi potovu pamoja na kuihamasisha jamii kuziepuka.
When we move to the communities and dialogue with them, dialogue with men and women and the young people, we also have programs that are out there. We target the holidays. We do programs with the children, mentorship programs. We speak and emphasize on importance of civic education.
Shirika hili linanuia kueneza shughuli zake katika kaunti zingine katika mipango ya kumkuza mtoto wa kike kupitia elimu yenye mabadiliko. John Jacob Kuria, Darubini.